Alituelezea ya kwamba ako na mtoto. Mtoto alipata na njia gani?
Hicho ndicho kisa ambacho kilifanya niweze kumpenda zaidi na kumuonesha upendo zaidi.
Mhm. Mhm.
Manake alibakwa,
Mhm.
ule mtoto alibakwa na akapata mimba.
Mhm. Mhm.
Alipopata mimba, mtoto mwenyewe alifikiria kujiua,
Mhm.
ndio nikaingilia kati
Mhm.
na nimekuwa nikimsaidia kulea mtoto
Mhm.
na uhusiano wangu pia na mtoto wake umekuwa ukinoga.
Anakustress. Sijui mbona hajakufa na nishampea steel wool kaa kilo 2 hivi. Unaona? Akamwambia uliniambia utashughulikia labda steel wool sio dangerous. Haya, akamwambia Angel akamwambia niliambiwa inaua mtu polepole. Nikuulize, si ulipromise tutajenga nyumba kwa ile ploti ulinunua? Akamwambia bwanako akamwambia ngoja nimalize kutransfer title deed kwa jina yako ndio tuanze kujenga polepole. Akamwambia baba na mam akijua una transfer title deed.
Wa.
Baba akamwambia wachana na hiyo maneno babe, nitashughulikia, alafu ile steel wool pia iendelee kumpea kumpea, unaona?
Hai, wanaongelelea nini sasa?
Akam voice call, akam voice call, good morning, jana hatosheleza ama ulitoka kama usha fuck mom.
Sasa tena
Mnanipea stili waya na mtoto wangu.
unaleta maneno gani Samantha?
Ah, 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 nini unashinda ukiambia Samaritan mimi.
Unataka kunivunjia nyumba?
Kuweza kufikia as many people as possible. Guys, today we are having a guest, na kabla tuweze kupatia Mr. Maina this chance, ningependa kuweza kusalimia watu wa nne siku ya leo, mke wako, baada ya kuweza kupata yale mambo ambayo tulipata, mliweza kuongea?
Kwa kweli mke wangu alipatwa na hasira,
Mm.
na tangu hiyo siku niko na siku 2 sijaweza kumwona na sijafika nyumbani.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kisa na maana, kwa vile sijaweza kujua kabisa
Mm.
itakuwaje ama itakuwa vipi. Manake kwa kweli alikasirika, na hasira zake pia huwa sio hasira tu hivyo.
Mm-hmm.
Ule ni mke akikasirika anakuwa na hasira mingi, anaweza fanya vitu za ajabu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nilimpa nafasi kidogo awe ametulia, alafu nitamuona, tutasuluhisha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Babake Mary, kuna vitu ambazo tulipata kwenye simu yako na nataka tu kuuliza kwa heshima, sitaki kuprovoke. Nimekaa mkurealize ya kwamba au ukikasirika unakuwa mtu ambaye ni kuna messages
Hakupata mtoto kwa mapenzi yake mwenyewe, ilikuwa ni kubakwa.
mm.
Alibakwa akiwa na umri mdogo, akiwa shuleni, atashindwa kuendelea na shule, na ndio nikaamua nimshikilie.
Mm. Mm. Mamake alipokuja hapa alituambia kwamba hakutuelezea mambo ya kubakwa. How close are you with your daughter? Hadi mnaongea mambo kama hayo, ama pia mke wako anajua kwamba mtoto alibakwa?
Anajua, anajua kwa kweli, anajua mtoto alibakwa na anajua hiyo mimba ilitokana na kubakwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, kubakwa. Na kwa nini muweze kuongea mambo ya kutransfer hizo mambo za documents? Hiyo ilikuwa njia moja ya kuweza kumencourage ama ilikuwa nini? Is it true that
Ni kumpea motisha, kumfanya afeel amependwa.
na wewe tuongee saa hizi mzee. Tulipo mke wako alipokuja hapa alisema kwamba documents hazipatikani. That is the title deed. Does it mean that umezichukua ama already mshafanya ukarabati na your daughter?
La, la, la.
Mm.
Documents zote ndio yuko nazo, na hata tulipomaliza kununua lile shamba nilimpa akaweka, na document mingi hata zangu hata za kazini mi humpa ndio yeye anaweka. Kwa hiyo hafai kusema hajui ama hazioni. Ziko,
Kwa hivyo in short, hizi documents zote ni mke wako ako nazo, na akisema kwamba hazipatikani ni anamaanisha nini?
yeye ameziweka. Itakuwa hiyo siwezi elewa kwa sababu hakuna kitu na hifadhi nje, zote zinahifadhiwa pale ndani nyumbani, na zikiwa nyumbani ziko kwenye mikono yake. Kwa hiyo hapaswi kusema haoni.
Na Mr. Maina, hapa kuna jambo kuhusu kwa heshima sana. Mpango wa wewe kuweza kumuua mke wako ndio muweze kubaki na mtoto, your own daughter.
Sasa hapo utakuwa umenitia kamba, kwa vile Samaritan, naweza kuuliza wewe pia, hivi wewe kwako jikoni unaingia?
Wakati mwingine nikitaka kuchota maji naweza ingia sio kila wakati, wakati nimetokea kazi nimechoka, mimi mke wangu.
Kwa hiyo sio kila wakati. Shughuli za jikoni huwa ni za wake
Nimesema mnyamaze.
na wasichana wakubwa. Ule msichana anajua amefika umri, anajua kupika, anajua kufanya mambo za nyumba. Ule ndio shughuli za jikoni huwa kwake. Kwa hiyo mimi sijui kabisa, siwezi jibu na ila sijui kabisa
Kwa hivyo wewe hujui mambo ya steel wool.
hiyo, kwa kweli mimi sijui.
But messages Mr. Maina zilionekana nikisema vile umekuwa ukimwekea mgoja akufe ndio muweze ku
Ndio nimekuambia hilo jambo hilo, labda Mary mwenyewe aseme ama aseme inakuwaje, kwa sababu mimi huwa jikoni siingii, huwa sipiki. Aseme ama aseme inakuwaje, kwa sababu mimi huwa jikoni siingii, huwa sipiki, na hata nikiwaletea chakula tuseme nimekuja na nyama, huwa naiwekelea pale mezani, wanachukua wanapika ndani. Sasa mimi hiyo mambo ya kumwekea steel ama hiyo sielewi kabisa, hiyo sijui.
Umekuwa ukiruka sana hadi unaniambia kwamba kulingana hata venye mambo yalivyo, mke wako hata ni yeye inaonekana yeye tu ndo amechoka na ndoa, wewe hujachoka na ndoa. Kwa nini ukasema hivyo?
Kwa vile kama tuseme kama nilivyokuja, nilivyotoka zangu Arusha, nilikuja nyumbani hiyo Disemba, nikampata ndio yupo, lakini amebadilisha kiasi, kama pete kama hii hakuwa nayo, na nilipomuoa nilimpa pete, lakini alikuwa ashatoa yangu, si unaona iko kumaanisha nini? Yuko ndani ya moyo wangu, sijamweka kando, lakini yeye akitoa anamaanishaje? Nimemchosha ama anamaanisha vipi?
Kwa hivyo yeye kukua alikuambia pete ilienda wapi ama alikuambia ametoa kwa nini?
Sikupenda sana kufikia kwa sababu pia ingeleta ugomvi,
Ni kweli.
na kuna vitu zingine ukiwa mwanaume mjanja unanyamazia tu, ukiangalia uone njia za mtu wako zimeanza kubadilika, hata wewe unafaa ujifikirie, ujifikirie, manake haijakuwa hivyo na sio kawaida yake. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unafikiria, mbona leo hii katoa pete yangu, leo hii akitoa hiyo pete anakuwa ni mke wa nani?
Kwa sababu hii ina symbolize yeye, mimi ni mume wake, yeye ni mke wangu.
That's true.
So akitoa ni kumaanisha pia labda ana ujanja wake labda.
Ni nini kimefanya usirudi kwako?
Bwana, nilifikiria sana. Hiyo siku kwanza nilikunywa pombe mingi sana, kwa hiyo singeweza kurudi pale. Na nilivyoongea na ndugu yangu aliniambia na akanishauri nimpe mke wangu muda kidogo, na ndio kwa maana sijakuwa kwangu, nimekuwa kwa ndugu yangu.
Mr. Maina, kuna mambo mengi sana ambayo yako hapa na mimi sitaki kuyaongelea sana. When I need you in our studio, ama nikikuhitaji hapa kwenye studio zetu, communication yenu huwa communication ya aina gani? Ni nini inaendelea kati yako na msichana wako?
Manake mke wangu alipatwa na hasira na